Makamanda waliokamatwa kukaa gerezani miaka 4 na zaidi, ili lengo wewe utishwe, ushindwe kutetea haki ya wanaonyimwa haki yao. Nimesimama hapa leo kutaka kukuonyesha kama wewe ulitishika. Mimi nimekaa gerezani miaka 4 na miezi 3, lakini niko huru na leo nimesimama hapa na kutangaza msimamo. Niko tayari kwa kazi. Nitashirikiana na nyinyi kufanya kazi kikamilifu. Tunasema bila mabadiliko hatutafanya uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Samahani watu wa mikakati, lakini nawahakikishia kabisa bila mabadiliko tuko tayari kuzuia uchaguzi. Ni namba ndogo tu. Tukipeleka makamanda wetu wawili tu katika kila kituo, hakuna boksi litakalotoka kwenye kituo hicho. Tunajua namba ambao wanajivunia. Leo Chama cha Mapinduzi wanaweza kusema wewe nani unasema? Tunajua namba yote ya mifumo yao ya jinsi ya kujitetea. Tunajua hawataweza kukabiliana kikamilifu na zoezi hili. Lakini wakifanya mabadiliko hakuna shida. Mabadiliko tu, uchaguzi wa huru na haki. Lakini leo sio mkutano wangu, nizungumzie tu mambo kadhaa, mawili au matatu. Madhara ya kutetea wananchi, madhara ya kutetea unyonyaji na uhuni wa ajabu ajabu ni kama huu ambao mimi nilipata mimi pamoja na wenzangu. Nchi hii ilikuwa na watu kama mimi zaidi ya 475 wako gerezani kwa sababu tu wako tayari kutetea haki. Wahuni washindwe kupata nguvu ambao walikuwa wamepanga kuifanya. Sasa mwanachadema mwenzangu na Mtanzania mwenzangu, na kuomba ukubali kuungana na makamanda wote ambao wako tayari kuhakikisha hujuma yoyote haifanyiki. Na kusihi, kama ulishakuwa umetishika kwa sababu ya makamanda ambao walikuwa wamekaa gerezani kwa miaka mingi, kwa sababu ya kwenda kukaa gerezani ndio wewe utishike. Iga mfano wa makamanda wote ambao wapo, ambao wamekwisha kukaa gerezani lakini bado wanaendelea kufanya kazi za chama. Tuungane pamoja. Hata kingetokea kitu gani, tutafanya kazi kikamilifu vile inavyobidi. Haki kuinua taifa. Kama kuna haki tutakwenda pamoja, kama hakuna haki tutapambana na dhuluma kwa nguvu zetu zote bila kujali kitatukuta kitu gani.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nawaunga mkono viongozi wangu wa kitaifa kwa hii kampeni ya no reform no election. Nyinyi mnasemaje ndugu zanguni? Muko tayari kuwaunga mkono viongozi wetu ambao wanasema no reform no election? Hatutaenda kwenye uchaguzi bila kurekebisha katiba, kwa sababu CCM wa mwaka kila mwaka tunashinda. Hivi haiwezekani kila mwaka eti mzee Japipo awe mbunge. Amna Kaduma hapa. Kuna kiongozi wangu tena wa kanda, kiongozi wa kanda kusini, katibu wangu Mheshimiwa Kaduma huwa anagombea hapa. Mnashindwa kumchagua, mnamchagua lakini wanaiba kula. Kwa hiyo sasa Chadema tunasema no election no reforms. Ndugu zangu, tuna kampeni nyingine tumeanzisha, tone tone, ili tufaulu zoezi letu. Tunaomba mtuchangie hata bukubuku, jelo jelo. Kuna namba zitapita, mheshimiwa atakuja kuitaja hiyo namba, hebu itafute. Kwa hiyo tunaomba mtuchangie hata bukubuku ili tuweze kukabiliana na haya ma CCM. Na hii tone tone sio Tanzania peke yake, mpaka nchi za nje watatusapoti ili tupate pesa nyingi. Kama wamezoea kutuminya, kutuonea, safari hii tunasema basi, uonevu sasa basi, tumechoka kuonewa. Mtu unashinda kabisa kwenye sanduku la kula, wanachakachua kula.
Tusio wajinga. Tukiwa wajinga, hiki kizazi kinachokuja, watoto wetu watakuja kuchapa makaburi yetu viboko. Watasema nyi wazee, hebu angalieni hii barabara hii melody ya Makambako mpaka Songea inaenda mpaka Msumbiji, lakini wanashindwa kuitoboa. Ni barabara ya kimataifa ndugu zangu, unaweza ukafika mpaka South Africa kutokea hapa Makambako, lakini hawawezi. Miaka 61 ya uhuru ndugu zangu, bado tunalia na maji, bado tunalia na barabara, bado tunalia na ajira. Watoto zetu tunawasomesha kwa ziki zote, wanakosa ajira. Leo anasema eti ukishapata degree urudi ukajifunze ufundi. Hivi naingia akilini? Ipo kitu kama hicho? Kwa nini usimfundishe ufundi mtoto toka yuko mdogo? Eti nimeshazeeka, nimeshakubuu, naambiwa nenda nikajifunze garage. Hivi naingia akilini? Hawa watu hawajachoka, wamechoka. Hawa watu hawajachoka, wamechoka ndugu zanguni. Naomba tubadilike ndugu zanguni. Naomba wote tuungane, tuende na hii kampeni ya no reforms no election. Wote semeni no reforms no election. Asanteni sana.
Tunataka kwenda kuwaweka wananchi waweze kuzungumza, waweze kusema mambo yao kwa uhuru pasipo kumwogopa mtu yoyote, kwa sababu nchi hii tuko huru, tuna miaka takriban 60 ya uhuru, lakini ukitaka kuzungumza uhuru uliopo kwa sasa haupo. Ni nani anauminya? Ni serikali ya CCM. Serikali ya CCM inamnyima mwananchi wa kawaida kuzungumza au kuikosoa serikali inavyoenda tofauti na mambo ambayo wananchi wanataka kuyaona. Nchi hii ina vyanzo vingi vya mapato, ina vyanzo vingi vya kuiletea nchi maendeleo. Ukiangalia jimbo la Makambako ni jimbo ambalo lina kata 12, lakini angalia hata mahali tuliposimama barabara zake namna zilivyo, ziko chini ya uongozi wa nchi wa chama gani? Ni CCM. Lakini tunaposema hatuitaki, tunataka tuzungumze, kila mtu aelewe. Tunapaza sauti, hatuitaki CCM kwa sababu mambo mengi ambayo tunataka katufanyie. Ukienda upande wa barabara ziko hovyo, wanatengeneza barabara maeneo ambayo wao watapita kwa urahisi. Ukienda vijiji vya pembeni unakuta mwananchi anaweza kafia njiani, mama mjamzito hafiki hospitali kupata huduma kwa wakati kwa sababu ya miundombinu mibovu ambayo imewekwa kwa miaka 60 ya nchi hii ambayo haijakaa sawa. Mkoa wa Njombe una kituo cha utalii ambacho kinaitwa Kitulo, kinaingizia serikali mapato mengi sana. Kama wananchi wa jimbo la Makambako mnanufaika vipi na vyanzo vile? Mnaenda kutoza kodi ambayo kodi leo ndio inaenda kumlipa mkuu wa mkoa, inaenda kumlipa posho mwenyekiti wa mtaa, ambayo wewe kama mwananchi wa kawaida hunufaiki nayo. Kwa hiyo tunaposema siasa za upande wa pili zinahitajika, maana yetu ni kwenda kuleta mabadiliko, mabadiliko ya dhati ambayo yanaonekana kwa kila mtu. Huwezi kusema huitaki siasa wakati siasa ndio inakupangia maisha. Siasa ndio inaamua wewe uamke saa ngapi. Siasa ndio inaamua wewe ulale saa ngapi. Siasa ndio inaamua wewe muuza mitumba, muuza yeboyebo uuze viatu kwa shilingi ngapi. Ni siasa. Kwa hiyo huwezi kusema mimi sio mwanasiasa, siwezi kushadadia chama chochote. Hapo unajikosea na hujitambui. Kwa hiyo lazima tutafute mabadiliko ambayo yanapatikana ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na si kingine ni Chadema peke yake.